Tukiwa katika karne ya 21, matukio ya ajabu ya kishetani yamekuwa ni mengi sana, na leo tunaangazia wale watu ambao wamekuwa wakipromoti ushoga sana na dhima ama lengo hasa ni nini la kufanya hivi, basi utakuja kujua. Mbappe ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipromoti sana hizi tabia za kishoga, kwa sababu kama unavyojua Mbappe ni moja kati ya watu wenye followers wengi, ana influence kubwa kwenye jamii, lakini ana mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mwenzie ambaye amejibadilisha jinsia. So hii inaweza ika simplify watoto wengine wa kiume kuweza kujifunza na kuwa inspired na vitu ambavyo vinafanywa na hawa watu maarufu. Huyu hapa anaitwa Ines Rao, ndio huyo mpenzi wake Mbappe. Huyu jana tu nimetoka kuwaleteni hapa, lakini leo kwa kuwa tuna makala nyingine nikaona sio mbaya kama naye ataingia kwenye hii makala. So vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya vimekuwa vikipatiwa nguvu na jamii za huko nchi za Ulaya pamoja na Marekani, kwa sababu wao ndio wamekuwa wakipromote sana hizi mambo za ushoga na nini, vitu ambavyo baadaye huenda vikaja kuspread zaidi katika nchi za Kiafrika, halafu vikawa vinaonekana vya kawaida, na ndio target yao kufanya hivi vitu viweze kuja kuonekana ni vitu vya kawaida. Imagine mtoto wa kiume anajibadili jinsia na kufikia kuwa na muonekano huu wa kike kabisa. So huu ni moja kati ya mpango mbaya sana wa Ibilisi kuweza kuikubalisha dunia kwamba ushoga na utransgender ni vitu vya kawaida. Dulla Makabila ameachia ngoma yake juzi inaitwa Pita Huku, na huyu ni moja kati ya mshiriki wa hiyo ngoma ya Pita Huku. Lakini kama ambavyo unaweza ukaona, Mule ameigiza kama yeye ndio shoga, Mule ameigiza. Lakini pia katika ukurasa wake wa Instagram ukipita utakutana na hizi picha hapa. Mimi sina maneno mengi sana ya kutia juu ya ujinsia wake, maana kwa Kiswahili hatuna telo neno la kuita, yani sexuality tunahitaji kwa mfano ujinsia wake, sina neno zaidi. Lakini sasa hizi picha ambazo amekuwa akiziachia katika Instagram, anavyoposti ni vitu ambavyo vimekuwa vikiwaweka watu njia panda sana. Halafu amekuwa yuko karibu sana na masuperstar wengi, yuko karibu na watu maarufu, kitu ambacho pia kinamzidishia umaarufu. So hii huenda ikawa pia kwa kuwa amekuwa na pigo ambazo akizivaa fulani hivi, unaona kabisa kwamba kuna kautofauti fulani, huenda ikawa hii nayo pia ni moja kati ya changamoto, kwa sababu kuna watoto ambao wao pia watatamani kuwa kama hivi. Pengine wengine wanasemaga kwamba watu wamezaliwa hivyo hivyo, lakini sasa mtoto akishaanza kutamani kuwa kama hivi na akapata kuona katika mitandao kwamba okay, kumbe kuna watu wakubwa ambao wanakuwa hivi na hawatengwi, wako karibu na mastaa, so inakuwa ni easy sana watoto kuweza kuadapt mazingira na kuweza kuishi kama maisha ambayo wanayaona katika mitandao ya kijamii. So hapa Mr. Baksan. Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu maarufu sana. Katika ukurasa wake wa Instagram anao followers milioni 11,100,000. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani Zari alivyokuwa mkubwa na ana jina kubwa. Lakini cha ajabu, Zari anaweka karibu watu wa ajabu ajabu kwenye maisha yake. Mojawapo akiwa ni huyu jamaa fulani hivi ambaye jana pia ameonekana naye katika ile party ya Zari All White Party ile. Jamaa bwana pigo zake uaga hazieleweki na inasadikika kwamba ni gay huyu jamaa. So kwake Zari anaona ni kitu cha kawaida tu, lakini kwa namna moja ama nyingine kuna vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea katika maisha ambavyo watu ama watoto, vijana na makundi mengine tu ya watu ambao wanaweza kuiga hizi mambo wakawa na mfollow huko alafu ikazua kizaza. So huyu mshikaji bana ni rafiki yake sana sana mno, rafiki yake Zari, lakini ukiangalia muonekano wake ni uko una inspire vitu fulani fulani hivi. Kwanza amekula buti moja matata ambayo iko na high heels, alafu mkononi ameweka pochi ya kike. Angalia hapo katika sikio lake ana bonge la hereni, lakini sura yake ni ya kiume, hajajibadilisha hata kidogo. That means kwamba huyu sio transgender ila ni shoga kabisa ambaye ameukubali huo au shoga wake. Lakini pia nikukumbushe kwamba Zari anaishi South Africa, na huko South Africa hizi tabia za ushoga ndio nyumbani kwao, kwa sababu huko watu weupe ni wengi na watu weupe hizi mambo kwao ni vitu vya kawaida sana. Sasa kwa Zari anachokifanya, ukumbuke kwamba Zari ana followers Bongo, ana followers East Africa, ana followers sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni easy sana watoto, vijana na watu mbalimbali ambao wanamfollow kutokea huko Africa kuweza kuiga hizi mambo. Unajua East Africa ni nchi Ambazo hazikuwahi kukubaliana na masuala ya ushoga wala kusupport kwa namna moja ama nyingine, lakini tunaona kuna baadhi ya watu maarufu wamekuwa wakijitahidi sana kupromote haya masuala ya ushoga na vitu vingine kama hivyo. So huyu ndio rafiki yake na Zari. Sasa kama anaweza kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na hao vijana ama makundi ya watu wakaweza kuona kwamba okay, kumbe kuna mashoga ambao ni mastaa, unafikiri hapo kuna nini tena ambacho kinakuja kutokea? So kuna watu ambao walikuwa hawaelewi nini kinaendelea baina ya Zari na huyu jamaa. Wamekuwa tu wakimuonaona katika picha zake na nini, lakini wanashindwa kuelewa. Mwenyewe anajiita mwanamitindo na binafsi mimi hii sekta ya mitindo kiukweli inanitiaga wasiwasi, kwa sababu ukiangalia watu wengi wanaodumbukia katika hii sekta waga hawatoki salama. Ukimwangalia huyu jamaa katika kila picha amevaa hereni kubwa za kike, ameweka pochi ya kike na anaendelea na maisha yake. So tuwe makini sana na watoto wetu jamani, kwenye hii mitandao ambao wamekuwa wakiingia hii, kwa sababu kuna watoto wajinga sana wanatamani kuiga na kujaribu jaribu kila kitu. So hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya athari kubwa sana tutakazozipata hasa nchi zetu za Afrika Mashariki, kwa sababu huko South Africa mnaona mambo ndo kama hayo, wenyewe hawana mbambamba, wanaona ni mambo fresh tu, lakini kikwetu kwetu sisi bado. Katika hili swala hawa watu ambao wanatumikia shetani, ma devil worshipper ndo wanaofanya nini? Let's say wana support hizi mambo na wanazifadhili, ndio wamekuwa wakiwapatia fame, wakiwapatia utajiri hawa watu wa design hii, ili waweze kufanya kazi zao kwa urahisi, waweze kuinspire watu wengine. Unajua biashara matangazo, eh? So wao wamekuwa wakiinspire kwa kuwatangazia biashara watu wao kwa namna hii hapa. So hii business ambayo inatangazwa hapa ni ile business ambayo kwamba wao unaingia katika masuala ya kishetani, tayari hiyo ndio business. Masuala ya pesa hapo mtakuja kuongea baadaye. So James Brown ni moja kati ya wale ni socialite, ni mtu wa mitandaoni tu, lakini ana influence kubwa sana kwenye mitandao, ana followers milioni 1.4, yuko Nigeria huyu kwa sasa hivi, ana location yake inaonyesha yuko London, yuko Uingereza huko. So James Brown ametokea katika familia kawaida sana huko Nigeria, lakini alianza kuwa inspired baada ya kumuona Bobrisky akiwa na damshi kwenye mitandao, so ikawa ni ndoto yake na yeye siku moja aweze kufika pale Bobrisky alipo. Na hapo ndo mtanielewa kwa nini nazungumza kwamba hawa watu wanafanya kazi kubwa sana kupromote ushoga ili waweze kuangamiza vijana wengi na taifa la kesho liweze kuwa kama ambavyo wao wanataka. So huyu aliweza kuwa inspired kutoka kwa huyo Bobrisky, ambapo unaona sasa hivi ameanza kuvaa magauni, lakini zamani hakuwa anavaa magauni, alikuwa anajitahidi kujificha kidogo, lakini siku hizi amekuwa akijiachia kweli kweli, yani hajali tena kuhusu chochote. So kwa kuwa na yeye pia ameingia katika hii sekta, ameamua ama hao ma devil worshipper sasa wameamua kuendelea kumkuza, kumboost. Unaona amepatiwa mpaka opportunity ya kwenda kusoma huko Uingereza, lakini pia kama ambavyo mnaona siku hizi maisha safi nini. So hii inazidi ku inspire watoto wadogo pamoja na vijana kuona kwamba okay, kumbe kuko na impact kwa katika hii mambo, na watu wataangalia tufanye njia gani basi ili tuweze kuescape nchi zetu hizi za Kiafrika ambazo zimekuwa zikitubanabana katika kufanya mambo yetu. Na hii ni mbaya mbaya mpaka mbaya tena, kwa sababu kizazi kijacho sijajua kitakuwa katika hali gani jamani.
You can move your business into metaverse. Have you ever wondered how you can move your business?
Ukimwangalia kwa bahati mbaya mbaya hivi unaweza ukadhani ni bonge la shangingi liko hapa, lakini tu nikwambie huyu ni mwanaume ambaye yeye huyu yuko zake South Africa huko ndo anakofanya maisha yake. Lakini sasa mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ni haya hapa. Jamaa baada ya kuingia katika masuala ya ushoga akapatiwa opportunity kubwa sana ya kuwa mtangazaji mkubwa huko South Africa. So hii pia ni mbaya kwa sababu itamuinspire sana kijana ambaye anafanya haya mambo kuweza kuendelea, kwa sababu anajua kama ni opportunity zipo, kazi zipo.
Uyobe awuyazi into oyenzayo uma ngawuthi.
Sasa nini ambacho kitanifelisha mimi katika kuendelea kuwa katika hii kazi ama sijui tuiteje, ushoga ni nini jamani tuite? Maana mi kuna watu wanaita laana, lakini mimi sijajua niiwekewekeje. So huyu ni mtangazaji mkubwa katika kituo kikubwa tu na ni mtu ambaye mkubwa. Ukiangalia ukurasa wake wa Instagram pia yuko na numbers hapo, kwa hiyo ni easy sana yeye kuweza kuinspire watu wengine. Imagine kibongobongo hapo ukishajulikana kwamba wewe uko katika hizi mambo na unavaa mawigi kama hivyo, itakuwa ngumu sana. Huenda ikawa wapo watu wa design hii katika industries mbalimbali hapa Bongo, lakini wamekuwa ni watu wa kujificha sana, kwa sababu kama ambavyo unaelewa kwamba hapa Bongo bana, Ukifanya vitu ambavyo vinaenda kinyume na sheria, basi wewe ujue tu sheria itakuja kukunyoosha utake usitake. So huyu hapa ni baba kabisa ambaye pengine alikuwa anapendeza sana kuwa ni baba mwenye familia yake, lakini sasa itakuwaje? Ndo kama hivyo tena, yuko zake bize kupaka makeup ili afanane na mashangingi na majimama ya mjini. Saa ngapi atakuwa baba? Saa ngapi atatamani kujenga familia yake? So hivi ndivyo ilivyo jamani. So kuweni makini sana na mitandao pamoja na watoto wenu, kwa sababu globalization imekuja kwa ajili ya kujenga vitu vingi, kurahisisha, lakini pia uharibifu umekuwa ni mkubwa sana. Anajaribu kuficha ficha garden love yake pale, lakini wanaume haumtoki hata apake makeup. Lakini pia tunaye huyu hapa anaitwa Somizi. Huyu ndio alifika mbali zaidi mpaka kufikia hatua ya kuolewa na harusi kubwa ilifanyika. Lakini pia huyu ni mtu ambaye anajulikana sana, ni famous kweli kweli huko South Africa. Lakini kitu kingine ni kwamba ana mtoto mkubwa sana wa kike. So mtoto amekuwa akipata aibu kwa wale watu ambao wamekuwa hawaelewi hizi mambo huko South Africa. Japokuwa watu wengi tayari akili zao zimeshakuwa brushed, kwa hiyo wamekubali ama wameaccept kwamba kila mmoja ana uhuru na maisha yake, aishi vile anavyotaka, hata kama atataka mtu kuwa shoga. So hii imekuwa ikimuaffect sana mtoto, lakini yeye mwenyewe pia amekuwa ni balozi mzuri sana wa kutangaza ushoga pamoja na vitendo visivyofaa kama ambavyo mnaweza mkaona hapa katika hizi video, amevaa ma wig na nini. So watu wamekuwa ni wengi huko South Africa wa hizi mambo. Kuna clubs kwa ajili ya mashoga, kuna haki za mashoga zinafuatwa sana, tofauti na nchi zetu za Kiafrika ya Mashariki, huku maana hii ni Afrika ya Kusini. Kwa hiyo mambo ni mengi jamani, kikubwa na muhimu tu tuwaombee watoto wetu, kwa sababu kwa nguvu zetu si wenyewe hakuna tutakachokiweza. Umemlea mtoto vizuri, kama huyu Somizi amekuwa amezaa na mtoto, lakini mwisho wa siku anakuja kujikuta anaingia katika dimbwi la ushoga, na hapo hao ni mashoga wenzie. Na huko South Africa ni kitu ambacho hakina, yani si aibu wala sio sijui kubaguliwa. No, South Africa hivi ni vitu vya kawaida kabisa, na huko ndo ushetani umezidi kushamiri kweli kweli. Mimi leo tena tu nitawaomba watu ambao mna watoto, baba mama, jaribuni kuwa makini na watoto wenu, wasikilizeni, ongeeni nao ili muweze kujua nini kinawasibu, kwa sababu kila shoga unayemuona ana background yake ambayo imemsababisha yeye kuweza kufika hapo. Sasa kabla hatujafika huku, just make sure mtoto wako unazungumza naye, unamuelewa. Sio mtoto anakuambia kitu alafu wewe unajifanya kama hebu bwana niache, umsikilizi mtoto, itakuwa ni ngumu sana kuweza kujua kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea katika maisha ya mtoto, na mwisho wa siku akaja kuharibika mbele ya macho yako. Mimi sina la ziada na tukutane tena next time. Bye bye.